Kaanza kutusaidia kwenye ujenzi wa shule kwenye hilo eneo, tukaona ni mtihani. Mimi nikabuni mtindo mmoja. Pale tuna zoezi letu la kupima. Kwa hiyo mwananchi yoyote ambaye anachangia zile gharama za upimaji anatuchangia na fedha kidogo ya maendeleo, ambaye anatoa shilingi 20,000 kwenye akaunti. Kwa hiyo Mungu akasaidia kwenye kipindi chetu cha miaka mitatu ambayo tumekaa pale tukapata kama zaidi ya milioni 100 na kitu ambazo nilizichangisha kupitia kwenye ile zoezi letu la upimaji. Baada ya pale mimi nikakaa na ODC, tukafanya mikutano, tukawaelekeza wananchi kwamba tunakwenda kujenga shule sasa kuondoa ile adha wanafunzi kwenye ile eneo la Mbuyuni. Kweli bahati nzuri mheshimiwa mbunge, kama unavyomjua mbunge wetu ni mtu ambaye anapambana na sisi kwenye maeneo mbalimbali, akaona zile juhudi ambazo nimezifanya mimi za kupata milioni 100 kama na 17 hivi, na yeye akatutia milioni 20 kwenye mfuko wa jimbo. Kwa hiyo tukapata kama milioni 120, milioni 100 kama 37. Tulipofanya hesabu na wataalamu na mainjinia wa jiji la Dodoma, tukaamua wakatushauri pale tuanzishe madarasa 6 ambayo yanakuwa complete, yani kwamba kuanzia kila kitu, na Mungu akijalia mwakani tunaweza tukaanza darasa la kwanza mpaka darasa la 4 nafikiri, kwa kuanzia kwenye hilo eneo ambalo litaenda kupunguza watoto waliojaa kwenye shule ya msingi Kizota na waliojaa kwenye shule ya msingi Sokoine. Kwa hiyo tutaenda kupunguza pale na zile shule zitaweza kupata nafasi ya kupumua. Na sasa hivi tuko kwenye level ya jamvi. Sasa hivi wanamwaga zege la juu, lakini Mungu muda sio mrefu Mungu akitujalia tunaenda kufanya uzinduzi mkubwa. Nitawaalika. Lazima niwaalike.
Asante. Tutakuwepo tena.
Tutakufanya uzinduzi mkubwa ambao tunatarajia kuwa mgeni rasmi, tunatarajia kuwa mwenyekiti wa CCM wa mkoa ambaye atakuja kutokea jiwe la msingi kwenye hayo madarasa yetu 6 ambayo tunaenda kujenga.
Tutaruka live hapo. Ndio.
Lakini tusisahau kwenye huo uzinduzi anaweza akawepo mheshimiwa mbunge ambaye ni waziri wa madini, atakuwepo pale kwa sababu naye ni sehemu ya hiyo shule, ile nguvu ya kupambana kuweka kujenga shule kwenye ile eneo letu.
Sawa sawa. Safi sana. Mimi nataka kabla tujatoka hapo kwenye upimaji hapo, tukijikita hapo hapo, tuna message tumeipata tangu asubuhi. Huyu anaitwa J Masawe anasema huku kwetu mtaa wa Mbuyuni kata ya Kizota, kero yetu tumelipia urasimishaji shilingi 130,000. Mpaka sasa hatuelewi kiwanja changu kina ukubwa gani, lakini wenye hela wakienda ofisini wanapewa msoma ramani, anawaonyesha kiwanja kimeishia wapi, wanajenga. Sisi ambao hatuna hela lini tutaonyeshwa viwanja vyetu? Na walisema watu wasiendelee kujenga. Ukifika ofisini mwenyekiti hayupo wala diwani, tumlalamikie nani? Angalau aweke mtu wa jiji hapo ofisini, tutamlipa ili atuonyeshe tu jamani. Na diwani majibu.
Ya, labda hili nizungumze vizuri kidogo ikiwezekana na huyu bwana Masawe atusikie, aelewe tunazungumza kitu gani na nini tunakifanya. Ni kweli kwenye maeneo kama yale akiona watu wanajenga sio kwa mfumo halali. Yaani ni watu wanajenga bila utaratibu. Lakini hata vile bado serikali inaendelea kuwazuia watu wasifanyaje, wasiendelee kujenga kwa sababu ile eneo tayari tumeshalipanga, limeshapimwa na limeshapangwa. Sasa hivi kilichobakia ni tunasubiria swala la ukamilishaji wa invoice. Huwezi kupata invoice bila kuwa lile eneo kuwa approve. Sasa kwa nini tunachelewa kupata approve? Lile eneo automatic mwanzo lilipangwa kwa ajili ya matumizi mengine. Lilipangwa kwa ajili ya viwanda na kuna eneo ambalo lilitengwa kwa ajili ya mifugo. Lakini bahati nzuri wananchi tumeingia na sisi kama viongozi tumepambana kuondoa zile huduma ambazo zilikuwa mwanzo. Kwa mfano leo viwanda tumeomba, watu wengi wamepelekwa kwenye maeneo ya Nala, kwenye viwanja mbadala. Kwa hiyo sasa utaratibu wa kuwa lile eneo approve lazima wafute zile hati za kwanza, then tuje tuanze kupata hati za pili. Lakini labda niende hapo hapo ili aweze kuelewa kwamba hivi ninavyozungumza tayari kuna viwanja kama 400 na kitu tayari vimeshakuwa approve. Nafikiri kwenye uzinduzi wetu wa shule na ndio tutafanya uzinduzi wa nini? Uzinduzi wa kutoa invoice ya kwanza kwenye viwanja hivyo 400. Kwa hiyo mimi ninachotaka niwaambie tu wananchi wangu, wananchi wa Kizota kwamba wao wasiwe na wasiwasi. Unajua wasiwasi wetu mkubwa mwanzo ulikuwa ukijenga unaenda kuvunjiwa kwa sababu inaonekana umeenda kujenga kwenye ardhi ya mtu. Lakini kwa sasa tusubirie, tuvumilie kidogo. Nafikiri Mungu akijalia huu mwaka hauwezi kuisha, tutakuwa tumeshaanza kutatua hizo kero ambazo wananchi wanazo. Na nafikiri ni ubizi ambao tunao na mambo mengi ambayo tunaenda kuyafocus sasa. Ndio maana unakuta watu wengi hawapati hizi habari ambazo tunaendelea kuzisema.
Yes.
Lakini wao waendelee kuwa na imani na mimi mheshimiwa wao diwani ni kwamba niko tayari napambana kama nilivyopambana awali kutoka viwanda kwenda makazi ya watu ambao leo watu wanaenda kuishi wanalala bila kupata shida. Lakini kilichofuatia sasa hivi ni kupata invoice. Yaani hii ni mifano sasa sana, mzazi kakutoa darasa la kwanza mpaka umefika chuo kikuu, umepata cheti, unaanza kulalamika habari ya ajira. Kumbe ajira itafanyaje? Itakuja kwa sababu vitu vikubwa umeshavifanya. Ndio hicho ambacho kitu kiko pale.
Labda sasa tuzungumzie hapa, wananchi mnawashirikisha kwenye haya mambo, kwa sababu inavyoonekana kama hizi message zinakuja ni kama vile ushirikishwaji unakuwa haba. Ushirikishwaji wa wananchi katika hii miradi unakuwaje?
Ipo, ndio maana nimekutolea mfano. Hili zoezi tumeanza kulipima toka 2019.
Umenielewa? Yaani kwamba hata vile ndio maana nikasema hivi, msifie mzazi unapokuwa unakuta mzazi wako ana kiwanja, si ndio? Kazi yako itakuwa ni kupambana kujenga. Lakini unakuwa unamkuta mzazi hata kiwanja hana. Unaweza ukahisi kama mzazi kuna kitu alipotea, si ndio? Sasa pale wanatakiwa wafikie stage watusifie kwamba kile kitendo cha kupambana na kwenda kuwa makazi lazima mtu umpe maua yake. Si ndio? Lakini hivi vitu vingine ambavyo vinaendelea kwa sasa vipo, na hiyo kauli ya kusema kwamba watu wana hela wanaenda jiji kupata masavia wanaleta, hapana. Hiyo mimi nataka nikatae. Na hata kama ana mtu anaweza kutuletea aje aniambie mimi kwamba fulani amemleta fulani amekuja kufanya. Lakini mimi ninachokwambia hakuna surveyor atakuja jiji kuja kumuonyesha mtu kiwanja ambacho hakijawa approve. Kwa sababu leo serikali inaweza kaamua kubadilisha matumizi. Na ndio maana sasa hivi mimi napambana kuhakikisha yale maeneo yote tupate approve, tuanze kutoa invoice. Yaani ukishapata invoice una uhakika kwamba eneo langu liko salama sasa. Lakini na ndio maana tukasema kwamba kila mtu asubiri kwenye eneo lake alilohakikiwa, alilofikiwa, na tuna uhakika kwamba kiwanja chake atafanyaje, atakipata kwa wakati.
Kabisa.
Wala sio.
Tuzungumzie fursa zilizopo katika kata yako ya Kizota. Maana Dodoma hii kubwa. Kwa nini watu wakaribie kwenye kata yako ya Kizota kuwekeza? Kuna fursa gani hapo?
Ya Kizota bahati nzuri naomba niseme Kizota ni kitu ambacho kama nilivyosema awali, Kizota ni eneo ambalo lilitengwa automatic kwa ajili ya viwanda na mambo mengine ya kibiashara. Na mimi nataka nikwambie kwa jiji la Dodoma, ukiacha Nala ambayo sasa hivi inaenda kujengwa kwa ajili ya viwanda, ni kata ya Kizota peke yake ndio inamiliki viwanda vikubwa, na kila aina ya kiwanda ambacho unakiona Dodoma kipo kata ya Kizota. Na tajiri yoyote unayemwona Dodoma hapa, Kizota ameinvest pale. Kwa hiyo ni sehemu ambayo kwa mtu yoyote mwenye uelewa halisi lazima atakimbilia kwenda kufanya maendelezo Kizota, kwa sababu ni eneo ambalo linaenda kubadilika. Na hapo hapo cha kuongezea ni kitu kingine ambacho nakizungumza ndani ya miaka miwili, Mungu akijalia, kwa serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, pale kwangu kuna mataasisi zaidi ya 144 ambayo leo yakienda kujengwa ile Kizota inabadilika, sio Kizota ambayo tumezoea kuiona. Kwa sababu kuna majengo, jengo fupi unaambiwa lina ghorofa 5. Kwa majengo mengi yatakuwa na zaidi ya ghorofa 7 mpaka ghorofa 10 kuendelea. Kwa hiyo ni eneo ambalo linaweza ikawa kama mfano Dar es Salaam ukichukua, unaichukua kama Morocco vile ilivyo, ndio na Kizota itakapokuwa iko vile baada ya miaka.
Mheshimiwa Diwani,
Kabisa. Hapo umelitumbukiza na ile jengo la Hildis.
Of course yapo pale. Hadi zipo hapo
Twende hapo wike.
Mheshimiwa Diwani, tumeona mpango kazi na mkakati katika kata ya Kizota.
site hapo.
Je, kama kiongozi ama kama viongozi mmewaandaa vipi sasa hawa wananchi wa kata ya Kizota kuweza kujipanga na hizi fursa ambazo zinakuja katika kata ya Kizota?
Ni si watazamaji tu.
Bahati nzuri mimi nakumbuka mwaka 2010 niligombea udiwani kwa mara ya kwanza, lakini baadaye watu walikuja akaniambia bana wewe bado mdogo, subiri na nini. Ila nilikuja nikaja kuelekeza kwamba dunia inaenda kubadilika. Huu uzao wa sasa 2010 kuna mazao mengi ya watoto ambao wanamaliza form 4, form 6 na chuo watakuja kuelewa kwamba mwisho wa siku wanamtaka kiongozi wa namna gani. Na ndio vitu ambavyo mimi nimeweza kuambia wananchi wangu wa Kizota kwamba jamani, cha msingi sasa hivi ni kujitengeneza na kuanza kuweka fursa pana. Mimi nafikiri kama unakumbuka mliniita mwaka juzi, nilikuja kuzungumza hapa. Pale kwangu Kizota kuna soko kubwa ambalo tumelianzisha. Bado halijamachua nizungumzie hivyo. Lakini ni soko ambalo likienda kumachua ni mji mwingine kabisa. Pale tulitoa zaidi ya viwanja vibanda vya biashara zaidi ya 1000 na kitu, ambao kuna vijana wa Kizota peke yake zaidi ya vijana kama 700 ambao wamepata zile sehemu, wamefanyaje? Wamewekeza. Achana na wale waliopata ambao waliingiza sokoni wakaviuza 300,000, 500,000. Kwa hiyo pale 2021 mpaka 22 kulikuwa na mzunguko wa zaidi ya milioni 500 ambayo inazunguka pale kwenye eneo lile la Kizota. Kwa hiyo ukiangalia ni fursa ambayo inaenda kutengenezwa pale unapokuwa umempata kiongozi ambaye anajielewa kwamba anaenda kufanya kitu gani. Kwa hiyo automatic kwamba mimi najivunia kwa diwani wa Kizota. Najisikia fahari sana kwa diwani wa Kizota. Ni kwamba naenda kuelekeza watu nini cha kufanya na watu wananisikiliza tunaenda kufanya kitu gani.
Aha, sawa. Mheshimiwa Diwani,
Uliza jogoo limekwisha wika Kizota.
tunakumbuka kwamba leo ni siku ya mtoto wa kike. Yes. Tunaangalia elimu katika kata yako, lakini watoto wa kike, we kama mheshimiwa diwani, nafasi gani wamepewa zaidi katika kata na katika swala la usawa? Kwa maana tunaona sasa tunaelekea pia katika kipindi kile ambacho cha heka heka sasa. Nafasi yao ikoje katika fursa kata ya Kizota, lakini tunamwangaliaje mtoto wa kike ukiwa kama mheshimiwa diwani?
Bahati nzuri kwanza ni jambo ambalo mimi naweza nikalisema Mwenyezi Mungu amenisaidia sana na dili nalo toka nilipoingia kwa diwani. Mimi ni diwani ambaye Ukinitofautisha sana unaweza ukahisi labda ni ukiangalia mimi naweza nikakuponza ukaingia kwenye udiwani kwa kuamini kuna maslahi. Lakini kumbe ni moyo automatic ambao mimi nimeumbwa nao. Mimi nilipoingia kwenye udiwani 2015 16 nilianza kusomesha watoto. Yaani nilijitolea wale watoto wanatoka familia ngumu kidogo, au wa kike au wa kiume. Lakini bahati nzuri Mungu amenisaidia, ilipofika 2021 watoto wa kike watatu wamekwenda chuo kikuu ambao mpaka sasa nawahudumia.
Hongera.
Hata hapa kuna message nikikuonyesha, kuna mtoto mwingine ananiambia tarehe 25 anafungua, tarehe 26 wanafungua vyuo wanarudi chuoni. Wale nimeanza nao wametoka wakiwa form 1 mpaka wamefika level ya chuo kikuu, watoto watatu wa kike ambao hawajaniangusha. Lakini nilizungumzia la mtoto wa kike leo. Mimi huwa naumia sana ninapoletewa mtoto wa kike ambaye ana chini ya miaka 18 nikamkuta sehemu anafanya kazi. Kwa hiyo automatic huwa naumia. Nawaza huyu mtoto leo angekuwa shule angefanya nini, labda angewasaidia baadhi ya ndugu zake. Lakini mimi nitoe mfano, tuliletewa mtoto mmoja wa kike mdogo sana mwaka jana. Nikauliza, akaniambia mimi nilifaulu kule lakini kulingana na ugumu wa maisha na nini nchini. Nilipambana, yule mtoto anasoma Umonga sasa hivi. Ninapokuambia yuko form 2 kidato cha pili. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mimi naendelea kuumia navyo kama mheshimiwa diwani, na ndio maana nikasema kuna siku niliwahi nikasema mimi ningekuwa na hela kama Bakhresa nafikiri ningefungua vituo vingi sana vya kusaidia watoto wanaotoka kwenye mazingira magumu kama haya. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atakapokuja kuleta neema ndaandamwaga hiyo fursa ambayo mimi ninayo kwa ajili ya watoto.
Sawa. Hapo tunapozungumzia soko ndio lile la Uzunguni ama
No, Uzunguni ile ni klabu.
Okay.
Ile Uzunguni ni klabu. Na nataka niwaambie, unajua kwa mtu mwingine ukishakuwa ukapata level ambayo labda leo ninayo mimi kwamba nimekuwa naibu meya, nimefanya nini sijui nini, mimi ile Uzunguni ningenyanyapaa. Lakini huwezi kuamini mimi ni diwani ambaye huwa natengaga siku maalum na kwa kwenye vijio vya kahawa. Bahati nzuri nyinyi mnanikutaga kabisa kwenye vijio vya kahawa.
Tunakuona.
Lazima.
Lakini bado vile vile mnanikuta mimi naingia kilabuni pale na kunaenda kujichanganya na wananchi wenzangu, tunafanya pale maisha ya kawaida ambayo yanaendelea. Kwa hiyo mimi huwa najivunia. Yaani ile neno Uzunguni automatic mimi huwa sitamani kuliondoa. Yaani neno ambalo linaenda kuitambulisha Kizota. Kizota kulikuwa na kilabu kinaitwa Wanzuki, kilikufa sisi tukiwa watoto tunakuwa. Kuna kilabu kilikuja kilikuwa kinaitwa Kumekucha, ambacho unasema tunakuwa kilikuwepo, lakini baadaye imebaki Uzunguni na kuna Sada Kongwa. Yaani haya maeneo automatic huwezi kutuondoa sisi watu wa Kizota, ni sehemu yetu maalum ambayo tunaweza tukakaa tunajivunia watu. Kwa hiyo Uzunguni mimi najivunia sana. Soko linalolizungumza ni ule ubunifu ambao niliufanya mimi mwaka 2017 18. Nilibuni kuanzisha stendi ambayo ipo pale inaitwa stendi ya Mnada Mpya.
Yes.
Lakini nyuma ya Mnada Mpya ndio kuna soko hilo kubwa ambalo baadaye likikamilika lile soko, kama unavyoiona makumbusho Dar es Salaam ndio iko hivyo. Ina kila kitu mule ndani.